Na jamaa na marafiki walikongamana katika mji wa Morogoro nchini Tanzania katika ibada ya mazishi ya watu waliofariki katika ajali ya moto iliyotokea mjini humo siku ya Jumamosi.
Na huku shughuli ya kuitambua maiti ikizidi kuendelea, serikali imebuni tume ya kuchunguza kisa hicho kando na kutenga siku 3 za maombolezi.
Raquel Muigai anaarifu zaidi.
Ni majonzi yaliyotanda katika mji wa Morogoro baada ya familia za waliofariki katika ajali ya Jumamosi kukongamana kuchukua miili ya wapendwa wao. Lori hili la jeshi likitumika kubeba majeneza hayo katika ibada iliyohudhuriwa na viongozi wa kisiasa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alimwakilisha Rais John Magufuli akisema kuwa kuna tume iliyobuniwa kuchunguza ajali hiyo.
Taka tujiridhishe, ajali ilipotokea kila mmoja na majukumu yake aliwajibika. Na hii tume nitakayoichagua inaanza kazi leo leo na Ijumaa taarifa nipe iliyoandikwa vizuri, imechanganuliwa vizuri na imeeleza. Hata kama mimi nilihusika kutowajibika, wanitaje tu.
Haya yakijiri, Rais John Magufuli alizuru hospitali ya Muhimbili na kutangamana na majeruhi ambao kwa mujibu wa madaktari wengi wao walikuwa wamepata majeraha ya kuteketea mwilini 80%.
Sasa hivi kama tulivyopita pale emergency walikuwa watatu, na hapa ICU ndo hapa tulikuta walikuwa 10, na pale tulipopita kule walikuwa 33. Kwa hiyo
Chochote watakachokuwa wanadai, kama ni uji, kama ni chai, kama ni mkate, kama ni yai, kama ni hizo antibiotic, any treatment, first class treatment wawape ili wapone. Gharama zote waniletee mimi kwa niaba ya wananchi wa Tanzania tuweze kuwalipia wote.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa idara ya mawasiliano katika Ikulu, watu 69 wamefariki huku shughuli za kutambua maiti ikiendelea.
Jumla ya Watanzania 48 wamekwisha kujitambulisha kuwa wanaweza kuwa wanawafahamu ama ni ndugu wa marehemu waliototoka. Jumla ya Watanzania 33 wamekwisha kujitokeza kwamba wanawafahamu majeruhi wetu na wengine wameendelea kujitokeza.
Kufikia sasa serikali imetenga siku 3 za kuomboleza huku bendera zote zikitarajiwa kupepea nusu mlingoti kwa kipindi hicho. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.